Mimi ni mwalimu wa Sunday School na ninapenda sana kujihusisha sana na watoto hususan kwenye imani, kwa sababu binafsi ninapenda watoto na pia ninaamini kuwa mtoto wa leo ndiye mtu mzima wa baadaye. Kwa hiyo ninapenda sana kuwekeza mbegu njema katika watoto wadogo ambao hawa watoto wanatakiwa kuwa vizuri na kukua katika misingi mizuri ili waje wawe watu wazuri wa baadaye. Na katika research zangu tu ndogo nimekuja kuona kwamba mtoto akikua katika misingi mizuri ya imani anakuwa na hofu na vitu vingi ikiwemo hofu ya Mungu, na kitendo tu cha kuwa na hofu ya Mungu atajikuta automatically focus na kuweza kufikia ndoto zake, sio zake tu binafsi, hata za wazazi, jamii, nchi na dunia nzima. Kwa hivyo mimi binafsi ninapenda sana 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 kufundisha watoto, na watu wengi wamekuwa wakiniuliza, mbona wewe unapenda sana kufundisha watoto, au kwa nini at least unaweza vizuri sana kwa manage watoto, kuwafundisha watoto, tunaomba utufundishe hata sisi wakubwa. Jibu ni hapana. Mimi kwa kweli wito wangu ni kwa watoto, kwa sababu wakubwa naona wengine vichwa vyao wameshakosa misingi mizuri, wamepinda, yaani ni ngumu, hawaelewi. Unaweza tukamwelekeza hiki na mapenzi mema na ukiwa una nia njema, lakini sio kila mmoja atakuamini, ukizingatia wakubwa kila mtu ana misingi yake, kuna mahala ametoka, wengine misingi yao sio mizuri zaidi kiimani. Kwa hiyo hata kama ukianza kumwambia mtu mzima jambo la imani ni ngumu sana kukaa na kukuelewa kama ilivyo kwa mtoto. Kwa hiyo ndio maana najikuta ninapenda sana watoto ili waje waokoke, waje wawe watu wazuri. Mfano mzima wa mimi mwenyewe, kama mimi ningeachwa na watu wakubwa wakaniacha, wasinifundishe, wasinipe misingi mizuri ya kiimani na kulelewa vizuri, hivi leo ningekuwa wapi mimi? Na yote haya ninafata kwa sababu nilipewa angalizo na kupewa misingi ya imani ya dini. Sasa hilo tu ndilo huwa linaniforce sana, linanifanya nipambane. Yaani ni bora hata kama nimegubikwa au kama nina kazi nyingi au nina vitu vingi, ni bora nijinyime niweze kuwahudumia watoto walau hata neno moja tu. Yaani imani yangu inaniambia hata nikimwambia mtoto sisi ni watoto wa Yesu, nina imani lile neno litanizalia matunda sana kuliko hata niwaambie watu wazima ambao ni 200. Kwa hiyo mimi ninaamini sana katika ubongo wa mtoto kwamba ni ubongo ambao ni mdogo, unatakiwa kulishwa vitu vizuri zaidi. Na moja kati ya vitu vizuri vya kulisha ubongo wa mtoto ni kumpa imani na misingi ya dini ili aepukane na mambo yote mabaya ambayo yanaweza yakamfanya asiwe huyo mtu mkubwa ambaye kila mmoja anatamani, mtu mkubwa ambaye ni mzuri na ni bora. Kwa hivyo mimi ninapenda sana watu wote kwa ushirikiano wa wazazi, walezi na taasisi zote ambazo zinajihusisha na watoto, wawe ni watu ambao wanapambana sana na wanajituma sana na wanawekeza katika imani ya Mungu kwa watoto, kwa sababu huku duniani, kwa mimi na imani yangu naweza nikasema bila imani ya Mungu hakuna kitu. Hata hivi tuko hapa tuna imani labda kesho tutaiona. Bila imani mambo yote yanakufa. Kwa hiyo imani ni msingi wa kila jambo huku duniani kulingana na imani yangu. Ndio maana ninapenda sana huduma ya watoto na ndio maana ninapenda kujihusisha na watoto. Siwezi nikasikia jambo linalojihusisha na elimu kwa watoto ya Mungu nikaacha. Na ndio maana hata nilienda kusoma kabisa. Ni ngumu sana kwa maisha ya sasa hivi ukamkuta mtu amesoma afu baadaye tena amesoma tu hizi elimu dunia za kawaida afu akapenda tena kwenda kusoma watoto tena kwenye mambo ya imani, inakuwa ni ngumu. Lakini mimi ninapenda, na hiki ninachokifanya ninajua nini ninakifanya, hata kama hakuna mtu yoyote anaweza akakiona, lakini mimi binafsi nakuwa na furaha sana, nakuwa na furahi sana nikiwa namfundisha mtoto kuwa na misingi mizuri. Aidha mtoto anapokuwa anakuwa na stage nyingi, kwa ile dakika moja mbili ninazokuwa nazo mimi namfundisha jambo jema, na wale wengine atakaokuwa nao kwa muda wowote ningependa kuwaasa wamfundishe jambo jema la imani. Sasa mtoto anazidi kukua na analelewa na wengi, atakachokishika ndo hicho na asichokishika ndo hicho. Lakini mimi nia yangu na kiu yangu inabaki ile ile kwamba ninapenda watoto, ninapenda wajiepushe na vitu vibaya, na ninapenda waje wawe watu wazuri wa baadaye.